Yes, ebana, Simba Yanga wote out ligi ya mabingwa barani Afrika. Simba na Young Africans wametupwa nje ya michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika baada ya Young Africans kupoteza kwa mikwaju ya penati, lakini baada ya Simba kufungwa goli 2-0 nchini Misri. Haji Sunday Manara anasema dhuluma hii ndiyo ya Afrika na hii ndiyo Afrika ambayo tulikuwa tunaitarajia. Mungu ni mwema, tunashukuru kwa kila kitu. Wachezaji wetu hatuna tunachowadai, mmetoka jasho jingi mno. Dakika 180 za maana sana. Hongereni wananchi wote, hatujashinda lakini heshima ya nchi imelindwa. Kafu mmeunajisi mchezo wa football na bora msiwe hata na hiyo VAR. Motsepe na waamuzi wako mmeibaka soka, mmelibaka soka la Afrika. Hawa waamuzi huwai hawakwenda kuangalia VAR kama walivyokwenda kuangalia fora ya Lomalisa. Mamelodi Sundowns na Motsepe wanajisikiaje kuona wameingia nusu fainali kwa dhuluma? Huyu refa inaonekana ni mpango mkakati wao maalum na mshirika wa kunajisi mpira wa Afrika. Lakini kati ya wananchi inadaiwa kuwa lazima haki ya wananchi idaiwe kwa nguvu na kwa gharama kubwa. Tusikae kimya, tupaze sauti zetu hadi Afrika nzima isikie. Mamelodi Sundowns wanalalamikiwa na vilabu vyao kwao kwa kudhulumu sana ligi kuu ya Afrika Kusini, na sasa wanaenda kunajisi football ya Afrika. Ni aibu kubwa, ni aibu isiyostirika, kwa sababu goli alilolifunga Stephen Aziz lilikuwa ni goli halali, wananchi walistahili ushindi. Hakika hii ni aibu nyingine tena, na Patrice Motsepe na viongozi wenzake wanaunajisi mpira, wameubaka mpira. Ni Haji Manara akishuka maneno mazito mazito baada ya Young Africans kutolewa kwenye mashindano ya Afrika hatua robo fainali kwa mikwaju ya penati 3-2 baada ya dakika zote 90 kutamatika, ubao ukisema 0-0 kama ulivyosoma Benjamin William Mkapa. Lakini Young Africans walipata bao kwenye dakika 56 ya mchezo wa kipindi cha pili, lakini refari wa mchezo akamnyima Stephen Aziz bao halali, bao ambalo limezua gumzo kwenye mitandao ya kijamii, bao ambalo limeleta taswira mpya kwenye mitandao ya kijamii, bao ambalo limeifanya Young Africans watoke kichwa chini, lakini wananyenyua kichwa juu na kusema ya kwamba tumeonesha Afrika kwa nini sisi ni Dar es Salaam Young Africans, kwa nini sisi tulicheza hatua ya nusu fainali ya ligi mabingwa ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa nini tulifika pale msimu uliopita tukiwa na kocha Nasreddine Mohamed Nabi chini ya Miguel Gamondi. Young Africans wamefanya makubwa kwenye soka la Afrika. Young Africans wameonyesha namna gani ambavyo walikuwa wanahitaji kucheza nusu fainali na ilikuwa inawezekana. Isivyo bahati tu mwamuzi wa mchezo akaamua kuwakatili wananchi na kuwatupa nje ya michuano ya kimataifa ya ligi mabingwa barani Afrika kwa kuwanyima bao pekee ambalo lingeweza kuamua mchezo. Hata kama Mamelodi Sundowns wangesawazisha, basi walikuwa na wakati mgumu wa kutafuta magoli zaidi ya mawili ili waweze kushinda kwenye mchezo huo, kitu ambacho kilionekana tayari kimewashinda Mamelodi Sundowns mpaka wakaenda kwenye mikwaju ya penati. Unaungana na Haji Sunday Manara kusema ya kwamba football imebakwa na Mamelodi Sundowns, lakini pia Motsepe na watu wake na waamuzi wake wamenajisi mpira wa miguu. Yes, ebana, Simba Yanga wote out ligi ya mabingwa barani Afrika. Simba na Young Africans wametupwa nje ya michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika baada ya Young Africans kupoteza kwa mikwaju ya penati, lakini baada ya Simba kufungwa goli 2-0 nchini Misri. Haji Sunday Manara anasema dhuluma hii ndiyo ya Afrika na hii ndiyo Afrika ambayo tulikuwa tunaitarajia. Mungu ni mwema, tunashukuru kwa kila kitu. Wachezaji wetu hatuna tunachowadai, mmetoka jasho jingi mno. Dakika 180 za maana sana. Hongereni wananchi wote, hatujashinda lakini heshima ya nchi imelindwa. Kafu mmeunajisi mchezo wa football na bora msiwe hata na hiyo VAR. Motsepe na waamuzi wako mmeibaka soka, mmelibaka soka la Afrika. Hawa waamuzi huwai hawakwenda kuangalia VAR kama walivyokwenda kuangalia fora ya Lomalisa. Mamelodi Sundowns na Motsepe wanajisikiaje kuona wameingia nusu fainali kwa dhuluma? Huyu refa inaonekana ni mpango mkakati wao maalum na mshirika wa kunajisi mpira wa Afrika. Lakini kati ya wananchi inadaiwa kuwa lazima haki ya wananchi idaiwe kwa nguvu na kwa gharama kubwa. Tusikae kimya, tupaze sauti zetu hadi Afrika nzima isikie. Mamelodi Sundowns wanalalamikiwa na vilabu vyao kwao kwa kudhulumu sana ligi kuu ya Afrika Kusini, na sasa wanaenda kunajisi football ya Afrika. Ni aibu kubwa, ni aibu isiyostirika, kwa Kwa sababu goli alilolifunga Stephen Aziz lilikuwa ni goli halali, wananchi walistahili ushindi. Hakika hii ni aibu nyingine tena, na Patrice Motsepe na viongozi wenzake wanaunajisi mpira, wameubaka mpira. Ni Haji Manara akishuka maneno mazito mazito baada ya Young Africans kutolewa kwenye mashindano ya Afrika hatua robo fainali kwa mikwaju ya penati 3-2 baada ya dakika zote 90 kutamatika, ubao ukisema 0-0 kama ulivyosoma Benjamin William Mkapa. Lakini Young Africans walipata bao kwenye dakika 56 ya mchezo wa kipindi cha pili, lakini refari wa mchezo akamnyima Stephen Aziz bao halali, bao ambalo limezua gumzo kwenye mitandao ya kijamii, bao ambalo limeleta taswira mpya kwenye mitandao ya kijamii, bao ambalo limeifanya Young Africans watoke kichwa chini, lakini wananyenyua kichwa juu na kusema ya kwamba tumeonesha Afrika kwa nini sisi ni Dar es Salaam Young Africans, kwa nini sisi tulicheza hatua ya nusu fainali ya ligi mabingwa ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa nini tulifika pale msimu uliopita tukiwa na kocha Nasreddine Mohamed Nabi chini ya Miguel Gamondi. Young Africans wamefanya makubwa kwenye soka la Afrika. Young Africans wameonyesha namna gani ambavyo walikuwa wanahitaji kucheza nusu fainali na ilikuwa inawezekana. Isivyo bahati tu, mwamuzi wa mchezo akaamua kuwakatili wananchi na kuwatupa nje ya michuano ya kimataifa ya ligi mabingwa barani Afrika kwa kuwanyima bao pekee ambalo lingeweza kuamua mchezo. Hata kama Mamelodi Sundowns wangesawazisha, basi walikuwa na wakati mgumu wa kutafuta magoli zaidi ya mawili ili waweze kushinda kwenye mchezo huo, kitu ambacho kilionekana tayari kimewashinda Mamelodi Sundowns mpaka wakaenda kwenye mikwaju ya penati. Unaungana na Haji Sunday Manara kusema ya kwamba football imebakwa na Mamelodi Sundowns, lakini pia Motsepe na watu wake na waamuzi wake wamenajisi mpira wa miguu.